Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha sogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Diamond Platnumz bana pamoja na msemaji wa zamani wa Young African, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara bana, kuweka wazi na kusema kwamba wataandaa place kwa ajili ya kuwaumbua wale wote ambao wanawataka kimapenzi wapenzi wao. Hapa namaanisha kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu, lakini pia bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa mwanadada Zailisa bana, kitu ambacho kina trend kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hiki ambacho wamekizungumza Diamond Platnumz pamoja na bwana mkubwa Haji Sunday Manara bana, kuandaa place kwa maana kwamba kuwaita waandishi wa habari ili kuwaumbua wale wote ambao wanawataka kimapenzi wapenzi wao, kwa maana kwamba wamekuwa wakiwasumbua huko inbox zao Instagram bwana, kuwataka kimahusiano, na sasa hawa wanawake wamekuwa wakiwapelekea wame zao simu ili waone, kwa maana kwamba wamekuwa wakitakiwa kimapenzi, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu alimpelekea Diamond bwana simu ili aone baadhi ya watu ambao wanamtaka kimapenzi na kuscreenshot hizo message ambazo anazo bwana mkubwa Diamond. Lakini pia na kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara naye pia ni miongoni mwa wanaume nao pia kama Diamond Platnumz, ambapo naye pia ame screenshot baadhi ya message ambazo za hao wanaume akiwa wanamtaka mwanadada Zailisa bana kimapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimekuwa kikisubiriwa na baadhi ya watu wengi sana ili kuona ni lini ambapo wao bana wataweka hiyo place ili kutangaza kabisa, kwa maana kwamba kuonesha hizo message baadhi ya wanaume ambao wanawataka wake zao. Alianza bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha pamoja na ka emoji ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba kusema atawanunulia risasi wale wote ambao watatengeneza mazingira ya kuendelea kumtaka mahusiano Zuchu, na kusema kwamba Zuchu ni wa kwake peke yake, hakuna mwanaume ambaye atakuwa na Zuchu mbali na bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo na kusema kwamba atawanunulia risasi wale ambao atakao kuwa anamtaka kimahusiano Zuchu, na kusema kwamba Zuchu ni wa kwake na wala hakuumbwa kwa ajili ya mwanaume mwingine, tuliona naye pia Haji Sunday Manara alicomment pale chini kumkomentia bwana mkubwa Diamond kumwambia kwamba sio wewe tu kaka, hata mimi huku napata hiyo changamoto, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakimDM mpenzi wangu kwenye Insta yake, wamekuwa wakimhitaji kimahusiano. Sasa unaonaje tuweke place ili tuwaumbue hawa watu waache hii tabia yao, kwa sababu wanafahamu ya kwamba hawa ni wapenzi wa watu. Sasa kwa nini wanakuwa ni watu ambao wa kutengeneza mazingira ya kutaka kufarakanisha mahusiano ya watu? Wamezoea tu kila siku mtandao jamii tuonekana kwamba sisi kila siku tunateswa na mapenzi, wao ndio wanakuwa na fly, ndio maana wamekuwa wakituchokonoa kila siku. Kwa hiyo na sisi sasa iwe zamu yetu kutengeneza mazingira ya kuwaumbua kwa kuandaa place, kuita waandishi wa habari, tuanze kuwataja majina, kwa maana kwamba wao na screenshot zao na mimi pia na screenshot zao, kwa maana kwamba tuwaumbue kwa mitandao ya kijamii ili wakome hii tabia ambayo anaifanya bwana. Hii ni kauli ambayo alizungumza kwenye comment ambayo alitoa bwana mkubwa Haji Sunday Manara ambapo alicomment kwa bwana mkubwa Abin Diamond bwana, mjui hiki ambacho kinaendelea kumtakia kijamii kuonekana kwamba wawili hao bwana wamekuwa wakisumbuliwa sana na wanaume kutengeneza mazingira ya wanawake zao kutakwa kimahusiano na wanaume wengine. Kumbuka kwamba mwanadada Zailisa bwana yuko katika mahusiano bwana mkubwa Haji Sunday Manara ya muda mrefu sana, mpaka hivi sasa tuliona siku ya juzi Zailisa akimsifia bwana mkubwa Haji Sunday Manara na kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wanampenda kweli kweli, na kuweka wazi kusema kwamba tokea amekuwa na Haji Sunday Manara bwana hakuwahi kulala naye kitanda kimoja, kwa maana kwamba kila mtu analala kitanda chake. Sasa watu wameanza kuuliza tokea post hiyo caption kusema kwamba amekuwa akilala tofauti na bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Sasa inakuwaje wanaitana mtu na mumeo wakati kila mtu analala kitanda chake? Ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana. Ndio maana kumbe baadhi ya watu wamekuwa wakimDM madada Zailisa kumtaka kimapenzi, kwa maana kwamba huenda bwana mkubwa Haji Sunday Manara bwana amtoshelezi, kwa maana kwamba ampi mambo yale ambayo anayataka. Ndio maana alifunguka kusema kwamba kila mtu analala kitanda chake. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond bwana, madada Zuchu penzi lao bwana linaendelea kulala huko Dubai, kwa maana kwamba anaendelea kupata yale ambayo yanahitajika kwa upande wao, kwa sababu tuliona bwana mkubwa Diamond alitimkia huko Dubai kwenda kushuti ngoma yake ijulikana kwa jina la Koma Savala, lakini pia alikuwa na show huko Dubai bwana na tuliona madada Zuchu naye pia alitimka kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai. Kwa hiyo haya yote ambayo yanaendelea kwa bwana mkubwa Diamond yanaendelea akiwa huko Dubai akiendelea kulala na baby mama wake Zuchu. Lakini kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara bwana yuko Tanzania na baby mama yake Zailisa. Lakini kubwa zaidi nilo amekusogezea hapo mpenzi wa Bongo Media kwamba madada Zailisa bwana aliposti siku ya juzi kusema kwamba sijui hajawahi kulala na bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kwa maana kwamba wapo nyumba moja lakini kila mtu analala chumba chake. Sasa huenda ikawa labda hiyo ndio Sababu ambayo ilipelekea kusababisha mwanadada Zailisa bwana kuanza kutongozwa kumtaka jamii na baadhi ya hao wanaume wa kumtaka kimapenzi. Lakini kwa mwanadada Zuchu sijui sasa kwa nini Zuchu amekuwa akitongozwa, lakini wengi wanasema kwamba kuna baadhi ya watu hawataki kuona mahusiano Diamond na Zuchu na kusema kwamba Zuchu aendana na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana wanaamua kutengeneza hayo yote ili kuwaachanisha Diamond na mwanadada Zuchu, ambapo Diamond mwenyewe pamoja na Zuchu walithibitisha kusema kwamba ni ngumu sana wao kuachana na safari hii ni ngumu sana wao kugombana. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwafarakanisha Diamond na mwanadada Zuchu, sidhani kama hilo swala litawezekana kwa upande wao, kwa sababu penzi lao hivi sasa linaendelea kushamili huko Dubai na kuendelea kuwarushia maneno wale wote ambao wanazungumza kusema kwamba hawataki kuona mahusiano Diamond na mwanadada Zuchu yakiendelea kushamili bwana kwa mitandao ya kijamii bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mijadala mingi sana juu ya hiko ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi fan wangu wa Bio Media. Unadhani kwamba hiki ambacho wanakifanya Diamond pamoja na bwana mkubwa Haji Sunday Manara kutaka kuanzisha place, kuwaita waandishi wa habari, kuanza kuwaumbua wanaume ambao wanawatongoza wanawake zao, unadhani kwamba kwa upande wa wanaume ni kweli kufanya jambo la namna hii ni jambo la heri kweli na ni jambo zuri, kwa sababu tunaona wanawake wengi sana kutongozwa ni jambo la kawaida? Kwa hiyo endapo kama ingekuwa baadhi ya wanaume wanaenda kuandaa hizi place na kuanza kuzungumza kwa jamii kusema kwamba wanawake zao wanatongozwa, sidhani kama kuna mwanamke kweli angeendelea kuishi na mwanaume, kwa sababu swala la mwanamke kutongozwa ni swala la kawaida. Unaungana na Welhaba bwana kutengeneza mazingira ya kuwasupport ili waweze kutengeneza hiyo place yao ili waweze kuwaombua hao wanaume, au unaonyesha kwamba hiki ambacho wanakifanya sio kitu kizuri kwa mtandao jamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba siku moja Haji Sunday Manara atakuja kuachwa na mwanadada Zailisa, na drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond kuna siku mwanadada Zuchu atakuja kumwacha bwana mkubwa Diamond, wala hao wote wataumbuka juu ya ambao wanaendelea. Drop ya comment kama unaamini hilo ambalo nimekuambia hapo, mpenzi fan wangu wa Media, utapita nayo video. I hope umeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakale sana pata habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwali pafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba bana, mpenzi fan wetu Bio Media, ni kuendelea kutusupport kwa kubaki nasi kwa kubonyeza neno andiko la subscribe kama nilivyokuambia hapo, mpenzi fan wetu wa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.